Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile tunachokupatia. Naam, kama unavyojua mambo yanazidi kunyoka. Yanga timu ya wananchi, mwekezaji mwananchi mwenyewe iko huko katika, imeshatua katika ardhi ya jiji la Arusha na ikiwa inataka kujifua kwa kadi inavyoweza ili iweze kufuzu katika hatua inayofuata ya CAF Champions League. Kama unavyojua matokeo ya awali ni kwamba Yanga iliweza kutoshana nguvu ya goli 1-1 dhidi ya Township Rollers wa Swana hawa, na kwa sasa kocha Mwinyi Zahera anasema anaandaa mbinu nyingi sana kwa ajili ya kuweza kuitoa timu hiyo ya Township Rollers, na kiukweli kwa maandalizi ambayo yapo wanasema Yanga itacheza mechi mbili za kirafiki, moja dhidi ya timu ya Polisi Tanzania ambayo kama unajua ni timu iliyopanda daraja msimu huu, na pia dhidi ya AFC Leopards kutoka nchini Kenya, hivyo kuwakata virimilimi wale ambao wanasema Yanga haijiandai na mechi za kimataifa. Naam, baada ya kukupa hizo taarifa ni kwamba kuna taarifa zingine zilizosambaa mitandaoni na ambazo ni za uhakika, zimethibitishwa na uongozi wa Yanga chini ya makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela kwamba makampuni mengi makubwa kama manne yamejitokeza ili kuweza kuwekeza katika timu ya Yanga African Sports Club ya Dar es Salaam. Naam, taarifa hizo ni taarifa zile ambazo ni za ukweli na taarifa ambazo kiukweli ni zinaleta furaha kama sio hamasa katika timu ya Yanga, kwani pia italeta ahueni kwa mashabiki au fans wa timu hiyo ya Yanga kwamba wasiendelee na ule kuumia kuichangia timu yao, japo wanasema timu ya wananchi, mwekezaji mwananchi, lakini mwananchi abakie kutoa viingilio tu ili aweze kuisapoti timu yake ya Yanga African Sports Club ya Dar es Salaam. Sasa kwa taarifa tulizonazo ni kwamba tajiri namba moja barani Afrika Aliko Dangote ni miongoni mwa watu ambao wameonesha hazi, wameonesha nia, wameonesha dhamira ya dhati kabisa kuwekeza katika timu ya Yanga. Naam, alipoulizwa msemaji wa Aliko Dangote Bwana Ikechukwu Ezeona aliweza kutoa maelezo kwamba Aliko Dangote ametuma maombi katika timu ya Yanga kuhakikisha kabisa kwamba anataka kuwekeza ili kuweza kupromoti biashara zake ambazo ameziwekeza katika nchi ya Tanzania. Kama unavyojua Aliko Dangote amekuwa ni miongoni mwa mamilionea ambao wamewekeza sana katika bidhaa sana za nani yani tunazungumzia za ujenzi kama sementi, na viwanda vyake vikubwa sana vipo katika ardhi ya Tanzania. Sasa anasema ni muda muafaka kwa
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.